Kadri tunavyoendelea na Zilizala Viwanjani, lakini kwanza tuangalie ratiba ya michuano ya ligi kuu ya soka weekend hii. Kumbuka kuna michuano ambayo imeandaliwa kuchezwa hapo kesho na pia siku ya Jumapili. Kesho kutakuwa na mechi moja ambayo itachezwa katika uwanja kwanza siku ya Jumamosi. Mechi moja itachezwa katika uwanja wa Kenyatta kule Machakos, itakuwa ni Sharks dhidi ya Sofapaka. Lakini kabla hapo ni Sharks dhidi ya Sofapaka mechi ya Jumamosi. Kisha tuangalie mechi za siku ya Jumapili ambazo bila shaka ndizo zote ambazo zitachezwa siku ya Jumapili. Kwanza itakuwa ni Posta Rangers nyumbani dhidi ya Ulinzi Stars, alafu Ingwe AFC Leopards baada ya kuduazwa na Sony Sugar watakuwa nyumbani dhidi ya Kakamega Homeboys. Alafu Bandari pia wamepoteza mechi kama tatu mfululizo hivi sasa watawaalika Zoo FC, kisha Chemelil Sugar wawe nyumbani dhidi ya Nakumatt. Ni mechi za siku ya Jumapili, mtazamaji, katika ligi kuu ya soka nchini. Mbele na ratiba ya michuano hiyo ikiwa inaingia raundi ya 25 ligi kuu thuluthi ya mwisho ya KPL mwaka 2017. Nzoia Sugar watagaragazana na Muhoroni Youth kabla ya Tusker FC mabingwa watetezi hawa wawe nyumbani dhidi ya Mathare United. Western Stima watachuana na Sony Sugar, kisha mabingwa watarajia kama anavyosema mashabiki wa Kogalo watakuwa ugenini dhidi ya Thika United. Na tukisonga mbele tuangalie jedwali timu tano bora katika ligi kuu ya soka nchini. Najua wapo mashabiki wa timu ya Kogalo ambao pia hapa kwenye studio wapo na wanafurahi ikiwa kumesalia tu mechi kadhaa kabla ya ligi kutamatika msimu huu. Gor Mahia wanaongoza baada ya mechi 23, wamecheza mechi moja timu ambazo zimecheza nao zimecheza mechi moja zaidi ya Kogalo. Wamecheza mechi 23, wameshinda 15, sare 5 na kupoteza mechi 3 wakiwa na alama 50. Ndio timu ya kwanza msimu huu kufikisha alama 50. Alafu Sofapaka mabingwa wa ligi kuu ya soka mwaka 2009 wamecheza mechi 24, kama unavyoona mechi moja zaidi ya Kogalo, wakiwa wameshinda mechi 11, wametoka sare mara 8 na kupoteza 5 wakiwa na alama 41, 9 nyuma ya Kogalo. Kakamega Homeboys nao pia wanaonesha sio kuchukuliwa kimzaha, wamecheza mechi 24, wameshinda 9, kuambulia sare mara 11 na kupoteza 4 pekee wakiwa na alama 38. Kisha Sharks katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 23, wameshinda 10, sare 7 na kupoteza mechi 6 pekee wakiwa na alama 37. Alafu Ulinzi Stars wanafunga tano bora wakiwa wamecheza mechi 22 na kushinda mechi 10 wakiwa na alama 36, timu ya Ulinzi Stars. Bila shaka ndizo timu ambazo tunaweza sema zinawania taji msimu wa mwaka 2017.